Timu gani kushamiri? Sema nasi, nipo katika mitandao ya kijamii haswa Twitter, nipo @HassanJuma, mwenzangu ni Mogire Jeff, alama reli ni Zilizala viwanjani. Chama, sijui uko kwa mitandao ya kijamii Twitter nini?
Yeah, kabisa.
Wewe ndio tuambie.
Migori Youth FC kwa mtandao ya Facebook, Instagram na Twitter.
Migori Youth. Na Twitter, ndio sijui siku hizi inaitwa X.
Yeah. X, Migori Youth FC.
Migori Youth FC. Kwa hivyo pia ukitaka kuzungumza na chairman Migori @MigoriYouthFC, FB, IG na Twitter ama X. Chairman hayuko TikTok. Mwelekezi wangu bro. Wajua bro, sasa angalia bro, sikukwambia, sikukuona. Sikukuona bro, sikukuona chairman. Huyu mwelekezi wangu ni jamaa la Chelsea. Unaona? Sasa zingine za tatiza haya makala bana. Kwa hivyo lazima tumchukulie vizuri. Asha
Tunaelewa watu wa Chelsea sasa hivi wanapitia ngumu sana, ni wakati ngumu kwao.
Masaibu.
Tunawaombea na tunawahimiza waendelee, wasichoke.
Osman, wewe ungekuwa naye ungecheka. Anasema ambaye mgeni tasema mic. Mpenzi mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo, yani watu wataniana, ndio makala ya Zilizala, ndio utamu wa makala ya Zilizala pamoja. Dennis Otachi. Kabla ya Kimbwanga, sijui kama uko na picha za Mberia. Basi unaona mali hapo. Zimepita pita mali hapo. Davis Mberia. Angalia huyu bwana bana. Huyu ni mwanahabari wa michezo hapa Standard Group. Amehitimu leo bwana, ona amehitimu leo chuo cha MMU. Kwa hivyo leo ndio alikuwa anaona tena anabadilisha magwanda yake. Kwa hivyo hongera sana mwanahabari mwenzangu wa michezo, mwanahabari mwenzangu hapa KTN News, mwanahabari mwenzangu wa shirika la Standard Group Davis Mberia kwa masomo bwana, shahada hii soma na kufika huo upeo bwana, manake chukua muda na pia kujituma usio. Kwa hivyo hongera bro na kutakia kila laheri, au sio Davis? Lakini kesho kuja kazini bwana. Hongera Davis Mberia, ni mwanahabari mwenzangu Davis Mberia. Leo bwana alikuwa yapokea cheti chake cha masomo pale MMU. Haya, tupate kimbwanga cha siku. Naam, tuchukue taarifa kuu kabla kutangamana na mgeni wangu studioni Abdiaziz Osman, mwenyekiti wa timu ya Migori Youth, ambapo ni mashindano ya benki timu ya Equity hatimaye wametia kibindoni taji la netiboli baada ya kutofanya hivyo kwa takriban miaka 7. Walitoa ushindi dhidi ya AFC hapo jana katika mchuano ambao waliutawala wakatoa ushindi alama 18 kwa 14. Mara ya mwisho Equity Bank kutoa ushindi katika mchezo huu wa netball ilikuwa ni mwaka 2016 na mabingwa AFC ndio walikuwa mabingwa watetezi. Kwa hivyo ni furaha mbwembwe na vifijo kwa wanabenki hawa baada ya kutoa ushindi wa taji hilo la netball.
Na mtasela kwa ambapo mashindano.